Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa popote pale ambapo unategea sikio katika wakati kama huu. Leo nimepanga kuzungumza na wewe jambo moja muhimu sana ambalo kwa namna moja ama nyingine kama tutalifuatilia huenda likatupa faida. Jambo hili si jingine, ni swala zima la kuishi vizuri na majirani zetu. Siku zote au watu mara nyingi wamekuwa wakifahamu kwamba jirani ni nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu na kadhalika. Lakini hiyo haitoshi. Jirani ni yule yote ambaye umehusiana naye kwa ukaribu na mnashirikiana katika jambo moja na jambo jingine katika kujiletea maendeleo ya kila siku, lakini pia katika masuala mbalimbali ya kijamii. Sasa ninachotaka kusisitiza siku hii ya leo ni mahusiano mazuri. Tujitahidi kujenga mahusiano mazuri na majirani zetu kwa ajili ya mustakabali wa familia zetu hapa tulipo na kule ambako tunaelekea. Imekuwa kawaida watu kuwapuuza majirani zao na kuwaona watu wa thamani, watu wa mbali. Jirani ni mtu muhimu sana ambaye wewe unapopata shida yoyote, basi yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kukusaidia. Yako masuala mbalimbali, lakini moja kati ya mambo hayo, unaweza ukafikwa na msiba, unaweza ukafikwa na harusi, unaweza ukafikwa na shughuli yoyote ile ambayo ungependa kupata usaidizi kutoka kwa mtu mwingine. Huenda ndugu zako wanaishi mbali na pale ulipo, lakini jirani akiwepo na jirani mwenyewe akiwa mzuri, inaweza ikasaidia jambo lako kufanyika vizuri sana pasipo ndugu yako kuwepo, na jambo hilo likaenda vizuri bila tatizo lolote. Kuna watu wengine wamekuwa wakijua uthamani wa jirani na wamekuwa wakiishi na majirani zao vizuri kabisa bila tatizo lolote, kiasi kwamba unafikiri jirani ni ndugu kabisa. Nitakupa mfano mmoja, ni kwamba mimi binafsi katika maeneo ambayo ninaishi kuna majirani ambao walifika mahali ikawa kama ndugu. Unajua kabisa huyu ni ndugu yangu wa dhati au ndugu yangu wa damu, lakini ukweli ni ujirani tu. Wazee wangu waliishi vizuri na watu wa namna hii. Sasa sio mimi tu peke yake, wako wa namna hiyo wengi sana ambao wamelelewa kwa majirani. Tutakumbuka zamani kulikuwa kuna maisha ya kishirikiano, watu wanakula pamoja, wakati mwingine nyumba na nyumba wanakula pamoja, hususan katika misimu fulani. Lakini pia nataka nikwambie, ilikuwa si ajabu mtoto wa nyumba moja kwenda kula nyumba nyingine na kukawa hakuna tatizo lolote, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo ni salama na hakuna shida yoyote kwenye hiyo sehemu. Tofauti na sasa, watu tumekuwa hatuaminiani, mtu anaweza kamlisha mwanao kitu cha ovyo na bila sababu yoyote ya msingi. Sasa katika maisha haya ya kuishi, kwa maana ya kwamba kujaliana, mtu mmoja anakuwa anamjali mwingine, jirani mmoja anamjali mwingine, mambo yangekuwa yanakwenda vizuri kama tungerudisha hizo falsafa. Kwa hiyo nakuombeni sana tufikirie uwezekano wa kurudisha ujirani mwema kama ambavyo watu walikuwa nao zamani. Ilikuwa si ajabu mzazi mmoja kumuonya mtoto wa mtu mwingine hata kwa kumpiga ikibidi, lakini pia asipate kashikashi yoyote kutoka kwa mzazi mwingine, kwa sababu alichokuwa anafanya ni cha kumnyoosha na kumjengea katika maadili mema mtoto yule. Tofauti na sasa inavyodhaniwa kwamba mtu akipigiwa mwanao unaona kama anamkomoa, kama anamuumiza, kitu ambacho sio sahihi. Lakini pia tuko tunaonywa na watu ambao walikuwa si wazazi wetu, lakini pia tukawa tunanyooka. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaweza tukafanya hivyo, kwa maana kwamba tuwaonye wale ambao si watoto wetu na mambo yaweze kwenda mbele vizuri. Sasa majirani wanaweza kawa nyumba moja, ya pili yake au ya tatu au ya nne, lakini kadri jirani anavyokuwa anakwenda umbali ndio undugu ule unazidi kuongezeka. Unaweza kujiuliza ni kwa nini mimi naweza nikawa niko nyumba hii hapa hapa nilipokaa, nyumba ya pili yangu ndio jirani yangu, na ya tatu pengine na ya nne ni jirani yangu, na upande wa huku pia na upande wa mbele kama kuna nyumba zingine ndio majirani zangu wale, nyumba nne tano za jirani. Lakini nisisahau pia nyumba ile ya tano ana jirani yake wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kadri tunavyozidi kwenda ndivyo ule ujirani unavyozidi. Kwa hiyo unaona sio nyumba tano tena, inaweza ikawa hata nyumba 50, nyumba 200, wote ni majirani zako kupitia majirani zako wa nyumba ya pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kwa hiyo tuboreshe huu ujirani, kwa sababu jirani ni mtu wa kwanza kukukimbilia pale unapopata matatizo yoyote. Anakuwa wa kwanza kukimbilia unapopata faraja yoyote, anakuwa wa kwanza kuwa na wewe jirani. Maanake wakati mwingine watu wakiwa na faraja wanasahau majirani zao, wanajiona wao wako salama na hawawezi kupata tatizo lolote. Lakini jirani ni mtu ambaye anaweza kukustiri pale ambapo hutegemei au hutotegemea, anaweza kufanya kitu kama hicho. Kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema, uliyeokota naye kuni ndio akuota naye moto. Maana yake ni nini? Kwamba yule ambaye anakubeba wewe katika shughuli mbalimbali, basi jitahidi na wewe umbebe katika shughuli mbalimbali. Sio wewe jirani awe anakukimbilia wewe kwenye matatizo yako na furaha yako anakukimbilia, lakini wewe inapotokea raha zako na mambo mengine unajitenga, unakuwa wewe peke yako.
Ni kitu ambacho sio kizuri. Nenda kwenye shughuli ya mwenzio kama ambavyo yeye anakuja kwenye shughuli yako. Lakini pia isiwe chanzo cha ugomvi. Wakati mwingine mwenzio hafiki kwenye shughuli yako, sio kwa maana mbaya. Huenda ana dharura, ana mgonjwa labda, au amefiwa, au ameondoka, au hayupo. Mtu wa namna hiyo ana dharura, lakini yule ambaye yupo, kwa kweli tujitahidi kujaliana katika shughuli mbalimbali. Majirani ni watu muhimu sana kuliko ndugu wakati mwingine, kwa sababu ndugu yako anaweza kawa Tanga, Arusha, Kigoma, Iringa, huko wapi, sehemu mbalimbali. Lakini huyu ambaye uko naye hapa jirani ndio anaweza akampigia hata simu ndugu yako kwamba bwana, ndugu yetu kazidiwa, yule akaja. Kwa hiyo usitegemee sana ndugu, wakati mwingine ndugu anakuwa mbali. Jirani ambaye unaweza ukapiga kelele akakusikia, ni mtu muhimu sana wa kumthamini. Kwa hiyo pale ulipo, kama una jirani yako, tafadhali mbebe, muheshimu, mlinde. Itakufaa sana, itakufaa sana. Lakini pia itakufaa kama una watoto. Wakati mwingine unaondoka, watoto wako unawaacha hivi hivi, jirani ana uwezo wa kukulelea wale watoto na akawashika bila tatizo lolote na ukawakuta wako salama. Sasa hebu pata picha unapomkashifu, unapomkera jirani yako alafu akamkuta mtoto wako. Inataka busara sana kwamba jirani huyu awe na busara, aone huyu mtoto hana kosa lolote. Lakini mwingine anaweza kageuzia hasira zake au chuki yake dhidi yako kwa watoto wako, na hiyo ndo mbaya. Watu wameuliana watoto, watu wameuliana wanyama, watu wamefyekeana mifugo, watu wameingiziana mifugo kwenye mashamba na vitu kama hivi. Ni kero, ni kero, ni kero kwa majirani kufanyiana vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo majirani tushikamane, tukae tuwe kitu kimoja. Nimalizie kwa hadithi moja niliwahi kuisoma wakati niko mdogo shuleni, ni kwamba kuna watu fulani, familia fulani walianika nzige wao. Nzige tunafahamu kama jamii ya senene hivi. Wale nzige walivyokuwa wameanikwa pale, akaja mbwa wa bwana mmoja. Yule mbwa alipofika pale akala wale nzige, kala mpaka akashiba, ina maana wakabaki nzige wachache sana. Nzige huwa wanaliwa, wakabaki wachache sana. Yule bwana mwenye nzige alipogundua lile, alifoka sana, mimi sikubali, sikubali, nataka huyu mbwa uawe, mbwa uawe. Sasa itakuwaje tena? Mwenye mbwa akaomba, jamani, msiue mbwa wangu, ndio huyo ananisaidia kukamata huko wanyama porini kwenye kuwinda na nini na mambo mengine, ulinzi nyumbani. Akasema hapana, mimi akakomaa bwana. Watu wakashauri bwana apewe pesa na nini, akasema hapana, mbwa amekula nzige wangu na yeye auawe. Watu wakachanganyikiwa, lakini basi mtoa hukumu akasema basi ishapitishwa, mbwa auawe. Kweli yule mbwa akauawa, maisha yakaendelea. Siku moja yule bwana mwenye nzige alipata tatizo, tatizo kubwa ambalo lilimgharimu katika maisha yake. Tatizo lipi? Ni kwamba mtoto wake alikwenda kuiba mahindi kwenye shamba la yule bwana, afu akala yale mahindi. Kesi ilipofika kwenye mtoa hukumu yule akauliza, he, kuna nini? Akaelezewa. Yule bwana mwenye mbwa akasema, bwana, kutokana na hali ilivyo tutumie hukumu ile ile. Yule mliua mbwa wangu, sasa huyu kijana wa huyu mzee afe. Wakasema jamani, yule alikuwa mbwa, huyu binadamu. Akamwambia hapana, yani mithali imekuwa hivi, basi huyu atauawa kwa sababu ndo sheria, ndo utaratibu tuliojiwekea, au sio? Wewe si mbwa wangu aliuawa kwa sababu alikula nzige, nilikwambia hawa ni nzige tu, wanaweza kupatikana wengine. Ukasema hapana. Sasa naona unaposema mahindi atapatikana mengine, hamna kitu kama hicho. Kesi ikaenda ikaenda ikafika mahali mtoa hukumu akasema basi kama ndio hivyo, na kwa sababu mbwa aliuawa kwa sababu alikula nzige, na huyu kwa sababu amechuma mahindi kala, huyu pia kijana atatakiwa auawe. Basi akauawa yule kijana na mambo akawa yameishia pale. Mzee kanungunika, amepoteza kitu kikubwa sana kwa sababu ya kuendekeza vitu vidogo. Nini mafunzo tunayopata hapa? Kwanza tuwe tuna huruma. Ukiona tatizo dogo ambalo unaweza kulidhibiti, basi mwache Mungu mambo yaende, lakini usilikomalie na kwamba unataka kulifanya jambo kubwa sana. Lakini pia tusiharibu mambo yetu makubwa kwa kuendekeza vitu vidogo. Hili ni funzo la pili, kwa maana kwamba pengine yule mzee angeponya mtoto wake dhidi ya kifo kwa kumsamehe yule mbwa, kwamba mwache mbwa bwana, mbwa tu hajui kitu chochote na nini, mambo yalikuwa yameisha. Lakini aliona nzige wana thamani kubwa kwa chuki yake dhidi ya jirani, lakini matokeo yake kumbe wakamgharimu. Huyu bwana alipoteza mbwa tu ambaye anaweza kumpata mbwa mwingine, maisha kaendelea. Lakini huyu amepoteza mtoto ambaye mtoto huyu kama huyu hawezi kumpata wakati mwingine. Hivyo majirani, tuishi kwa wema ili hata Mwenyezi Mungu aweze kutubariki. Nikushukuru kwa kutazama na nikutakie utazamaji mwingine wa vipande vingine au simulizi nyingine za Mwanaupwa. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Endelea kuitazama chaneli yetu ya Simulizi za Mwanaupwa. Kwa heri.